Niwape hili, kati ya haya mawili, ukiambiwa uchague moja ya kwamba wangetufahamu kama hivi, ni lipi ambalo ungechagua? Ni watu wanaojua kweli na ni watu wanaojali wenye upendo. Kati ya mawili, ukipewa uchaguzi mawili, hakuna mengine, yafunge muktasari, ni lipi ambalo ungetamani tufahamike kwalo kama kanisa? La pili, watu wenye upendo wanaojali. Hebu nione wanaosema hivyo. Kwa nini halisikiki? Kwa sababu tumeingia kwenye ulemavu wa kujifurahisha ndani ya kanisa, wakati Yesu alisema enendeni ulimwenguni. Tunajitumbuiza ndani ya kanisa, tunafurahi, wakati mwingine ameni kubwa mpaka mapaa yanataka kupasuka, lakini tunakutana ili kufurahishana kiroho, tukasherehekea, tukasahau wito wetu. Enendeni. Imefika wakati hata huduma kuu kanisani, wakati mwingine tutokeni twende kwa watu. Tumekuwa kanisani mno kuliko Mungu anavyotaka. Tumesahau Waadventista ni nani. Kwa nini Mungu alipanga kanisa la Waadventista wa Sabato? Sio social club ya kiroho, ni kwa sababu ya utume. Tukimwona maskini tunafanyaje? Tunapita kando kama Msamaria mwema kwa sehemu kubwa. Nidiriki kusema wakati mwingine tumemhudumia, lakini ni ili tutoe taarifa wapi? Ya huduma za jamii bandia. Ninagundua ya kwamba inapokuwa mtu una hizo inner qualities za Kikristo, mwenye mahitaji utakuwa karibu naye, utapenda kumsaidia, utawiwa, utasukumwa, Na sasa kwa nini nimelileta hili? Ni kwa sababu hii. Mbinu iliyomfanikisha Yesu sana katika kazi aliyoifanya ya kuongoa roho za watu alipokuwa hapa duniani. Mnakumbuka ile dondoo ka Ministries of Healing 173. Alichangamana na watu, si kwa ajili ya kusocialize tu, lakini alipochangamana na watu alikuja kuyagundua na kuyafahamu mahitaji yao. Na huwezi kufahamu mahitaji halisi ya watu bila kuchangamana nao. Kwa hivyo tunaposemwa ya kwamba tunajitenga tenga, tunajitenga tenga, wapendwa, wanachosema ni kwamba hamjawa kama Wakristo. Kristo alichangamana nao. Hapa mahali huwa nikifika naweka kituo nianze kuzungumza misimamo tunayoitoa kwenye pulpit ambayo inaelekeza kwenye kujitenga. Tunadhani tunatengeneza umbile la nje la Mkristo, lakini kumbe tunaharibu the inner qualities of Christianity. Mkristo ambaye ni mwanafunzi wa Yesu atachangamana na watu. Kwenye jumuiya atakuwepo. Nadiriki kuambia hivi, kwenye makanisa yao atakwenda. Kwenye sherehe fulani zao atakwenda. Ataingia humo. Au Yesu hakwenda kwenye sherehe? Alikwenda kwa wadhambi, aliketi na kula na tunawaita nini hao wanao haribu haribu pesa ya serikali? Wafisadi. Alikaa na mafisadi? Alikaa kala nao. Alikaa kala nao. Alikaa na makahaba. Waadventista wa Sabato leo tunasema that's a no gone zone. Na tumetoa matamko hapa.
Tunadhani tunafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Yesu yeye anasema kazi yangu mtachangamana na watu, lakini mkichangamana ninyi ni chumvi ya dunia, na kama chumvi ya dunia, chumvi haiwi impacted, chumvi ina impact. Nimegundua ya kwamba zile qualities za Kikristo za kweli zinapokuwa ndani yako, I say hata uende kwenye sherehe yako yao watakuheshimu. Watasema huyu, huyu, bila hata wao wewe kuwaambia, kwa sababu linaonekana, si la kutangaza. Ndivyo alivyo, ndivyo walivyo, hawajifanyi, ndivyo walivyo. Na sasa ukiangalia ile mbinu ya Yesu alipochangamana nao, anasema ya kwamba akafahamu mahitaji yao. Alipofahamu mahitaji yao, ni nini kilitokea? Mchungaji, nini kilichotokea? Akawahurumia. Huruma inatokana na nini? Ina qualities, zile sifa halisi za Ukristo za ndani. Huruma ya kweli, kwa Kiingereza tuna maneno, tuna neno sympathy, tuna neno empathy na tuna neno compassion. Katika sympathy, Waswahili nafikiri kilicho karibu ni hiki, machozi ya mamba. Ninalia tu lakini moyoni sijaumia hasa. Unaweza ukasogea zaidi kidogo uka empathize. Kwenye empathization unaingia kwenye kiatu cha yule anayeumia. Kwa hivyo unalia ndio, lakini kulia kwako ni kwa sababu unasikia uchungu, ni kama umeingia kwenye hali yake na wewe unajisikia kama anavyofanya nini, anavyojisikia. Mungu hatuiti tu kusympathize, Mungu hatuiti tu kuempathize, Mungu anatuita ya kwamba tuwe na compassion. Compassion ni zaidi ya sympathy, ni zaidi sana ya empathy. Compassion, unaumia lakini pia unawiwa kufanya kitu fulani kuondoa dhiki na taabu ya yule unaye muona. It's an inner quality. Si program ya kanisa. Jamani, program yetu ya kanisa leo ni kwenda kuona wagonjwa. Sio program. Mambo ya program ni matunda bandia. Tunda la kweli ni kwamba ninawiwa. Kwa hivyo singoji program ya kanisa, ni maisha yangu ya kila siku kumjali mjane, mwenye shida, mwenye dhiki, kwa sababu nina ile quality ya compassion. Mungu amenibadilisha ile hali yangu ya unyama unyama na ubinadamu ambayo mara nyingi inatawala. Paulo anasema the flesh. Ile Mungu ameikanyaga kanyaga na ananibadilisha taratibu taratibu, na ninakuwa na hizo qualities ambazo sasa sijisukumi kufanya, ninajisikia tu nawiwa kufanya nini, na ninapofanya nafurahia kufanya. Ninajisikia hivi, sitakuwa huru mpaka amekuwa huru. Sipati usingizi mpaka nimuone naye anapata nini? Anapata usingizi. Kwa hivyo nakubaliana nanyi, ninatamani kanisa langu lifahamike hivi. Wanakweli ndio, lakini si kuwa na kweli tu. Ni kanisa linalojali, lina upendo, lina fadhili, lina huruma, lina ukarimu, linajali. Na hapo ndipo Mungu anapotaka kanisa lake liwe.